Kwa sababu zako wewe mwenyewe, kwa sababu tumesoma hapa neno la Mungu limetuambia vizuri sana ya kwamba wewe ni mfano wake na uliumbwa ili umwabudu yeye Mwenyezi Mungu. Siku ya leo nataka ukifanya hiyo declaration na ukichagua ujue ya kwamba Mungu ni Mungu mmoja na Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Na jambo kuu katika maisha yetu, tumeumbwa ili tumwabudu hilo. Hiyo mambo ingine tutakuwa tunajiongezea. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo najua ya kwamba tumebarikiwa na hilo neno na Mungu it was purpose why tukiwa tumejua ya kwamba ama tukiwa tumejua ni kwa nini Mungu alituumba, basi hatuna ushawishi wowote ili kumpinda, kumwabudu na kulitukuza jina lake. Na sisi tuliitwa kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Wamboi, kuna Njuguna, kuna Manani, yaani hiyo majina yote pia ni yake. Bwana Yesu asifiwe. We were called by our names or his name. We were called by hamujai patana na hiyo maandiko? Hujaiona kitu kama hiyo? God created us for his glory. Everyone is called by my name. Kila mmoja wetu anaitanishwa na neno lake Mwenyezi Mungu. Sisi tunachukuanga mara nyingi mtoto anapozaliwa. Kama yangu nilitafuta jina karibu mwaka mmoja, nikitafuta hii nasema hii haikai. Yaani kwa maneno yangu tu na nguvu zangu tu na akili zangu tu, si mnasema wewe Agnes, wewe ndio ulipeana hii, sasa si leo. Hiyo mimi ndio nitapeana jina. Natafuta hii inakaa aje? Unaanza kufuatilia ukoo, unasema hii ukoo nikimuita hii jina atakuja kufanana shosho. Shosho yake hakuwa mzuri. Si ndio? Mnaanza kuangalia sasa ukoo. Unasema I want to break the chain, the generation chain kupitia kwa kupeana majina. Unajua kuna jina utapea mtoto na inafanana na inafuatana tu. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaiona hivyo? So unaanza kuangalia, nimuite Guka. Guka alikuwa namna gani? Alikuwa mnyang'anyi. Na huyu mtoto na ukimwona, ai, wewe utakuja ukue hivyo, unatoa hiyo jina, unasema hapana. Hallelujah. So we were called by his name. Hata kama ulitafuta hiyo jina ya hiyo mtoto ama jina yako, unajua sisi tulipewa. Hebu tafakari wewe ukiwa kama ile mtoto, haukuwa unajua kitu chochote, ukapewa jina. Na hiyo jina ikaenda hivyo, ndivyo hata siku ya leo unavyoitwa. Hiyo jina ulipewa ni Mungu alipeana ukaitwe hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. We were called by his name. So jina yake nini? Ni gani? Majina ya Mwenyezi Mungu ni mengi. Ikiwa wewe ni mfano wake na alikuumba kwa mfano, si basi hata hiyo jina ambao unaitwa siku ya leo ni ya Mungu. Haleluya. Haijalishi hiyo jina uliitwa ukiwa wapi. Wewe jua ya kwamba hilo jina ni ya Mungu. You are being called by his name. Na hiyo ni maandiko, si maneno yangu. Haleluya. So wacha Mungu awabariki asubuhi ya leo. Ikiwa uko mahali hapa na huko unajua ni sababu gani Mungu alikuumba, leo nimekuletea habari njema na kukufundisha na kujifundisha na kusoma neno la Mungu, na tumeelezwa vizuri ni sababu gani Mungu wetu alituumba. Tumesoma Zaburi, kama ulifika late, tumesoma Zaburi 150 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Baadaye tukataka kujua sisi ni akina nani, tukajua sisi we were fearfully and wonderfully made. Hapo utasoma Zaburi 139 mstari Wa ngapi? Mstari wa 4 ama wa ngapi? Hamkumbuki? Bible study. Mstari wa 14. 139 verse 14. Na tukasoma Genesis. Nani ataweza kuniambia Genesis 2 verse 26 to 27? Genesis 1. Ni hapo kweli? Ilisema nini? Tuende ni Bible, usiogope, ni Bible study first service. Akasema nini? Akafanya kwa mfano wake. Kwa mfano wake. Haleluya. Sisi ndio unajua yule mtoto saa hii hajui kabila ni nani. Hajui majina ni nani. Yeye anaona ni mtu before aanze kuongea anaonanga mtu, ndio maana anapenda kila mtu. Akatuumba kwa mfano wake mwenyewe. Oh, unapoishi unaendelea kujua eti huyo ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkisii, huyu ni Muganda. Lakini Mungu yeye mawazo yake hayakuwa hayo kuleta division. No, alikuumba kwa mfano wake ili tukaweze kupendana, tukaweze kufanya nini? Kumwabudu kwa kweli na utakatifu. Alafu tukasoma Ephesians chapter 2 from verse 10 to 14. Ikasema nini? So kwa wale ambao wamekuja wakichelewa, tumesoma Genesis 1:50, 1 to 6, tukasoma Ephesians 2:10, 14, alafu tukasoma Genesis 1:26 to 27. Tukaongezea Zaburi 139 mstari wa 14. Na swali yetu ama at the theme of the first service ilikuwa ni kujiuliza swali, why did God created me? Why did God created me? Ni kwa sababu gani Mungu wetu alikuumba wewe ama aliniumba mimi? Hayo yote utayapata hapo. Wacha tuombe kwa ajili ya first service. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tumejua ya kwamba ni sababu gani ulituumba, mfalme wa amani. Sisi ambao tuko hai siku ya leo ni kwa ajili, Baba Jehova, ya neema yako. Baba Jehova, sisi si wazuri kuliko wale ambao, Baba Jehova, wameaga ama wameondoka hii duniani, mfalme wa amani. Tunakushukuru tukijua ya kwamba wewe ni mfano mwema na uko mfano katika maisha yetu. Ulituumba, Baba Jehova, asubuhi ya leo ili tukuabudu. Ulituumba, Baba Jehova, ili tukaweze kuangalia, Baba Jehova, viumbe vingine ambavyo ulivyoumba, Baba Jehova, na kuweka duniani, mfalme wa amani. Hivyo Baba Jehova, tuko na majukumu, Baba Jehova, na kazi kuu ya kufanya, Baba Jehova, ili kuangalia viumbe zingine na kupeana direction, Baba Jehova, na kupeana protection. Mfalme wa amani, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ya kipekee. Najua ya kwamba, Baba Jehova, you are our God. You created us by yourself. You created us to look like you, Jesus, this morning. You are our firm foundation. You are our strong tower. We thank you and we praise you because you are our majesty, the Lion of Judah who has broken every chain in our families. The Lion of Judah who has broken every chain in our businesses, Jehovah God. The Lion of Judah who has broken every chain of sicknesses in our families. The Lion of Judah who has broken every chain in our place of work. We glorify your name because of who you are, Jehovah God.
Today we praise you because that's the only purpose you created us, Jehovah God, to worship you in truth and in spirit. Thank you, Papa, because of your Holy Spirit this morning. We welcome you to this place, Jehovah God. Let your manifestation of your Holy Spirit take control. We pray for the praise and the worship team, Jehovah God. May you prepare them, Jehovah God, because the main purpose is to praise you. Na kila pumzi na kusifu wewe, Baba Jehova. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa maana ulimuumba, Baba Jehova, mwanamke na mwanaume kwa ajili ya kufanana kama wewe, mfalme wa amani. Baba Jehova, tunakushukuru jinsi ambavyo tumekuja, Baba Jehova, kwenye nyumba yako tukiwa tunanyenyekea, Baba Jehova. Tunakurudishia shukrani kwa yale ambayo umetenda katika maisha yetu. Wageni na wenyeji, Baba Jehova, nawakaribisha mahala hapa. Wacha, Baba Jehova, wakikuabudu wakijua ya kwamba wewe ni Ebeneza, Baba Jehova. Tunakushukuru kwa maana wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa ajabu, Mungu wa Israeli, Baba Jehova. Ulivyowakomboa wana Israeli, Baba Jehova, kutoka pale Misri, Baba Jehova. Baba Jehova, nguvu zako ziliweza kuonekana, Baba Jehova, kwenye safari, Baba Jehova, na tukaweza kutambua ya kwamba hakuna jambo ngumu katika maisha ya binadamu usiloliweza. Asubuhi ya leo ikiwa tuko na mambo mingi, shida mingi, Baba Jehova, mawazo, Baba Jehova, yote tunayakabidhi mikononi mwako. Zungumza na nafsi yetu asubuhi ya leo, Jehovah God. Takapotoka mahala hapa ama takapofika tamati ya siku ya leo, Baba Jehova, wacha mioyo yetu, Baba Jehova, ikakufurahisha, Baba Jehova, na ikajua ya kwamba wewe uko miongoni mwetu, Baba Jehova. Tunakushukuru na tunatambua ya kwamba wewe ni Mungu wa ajabu, Baba Jehova, Mungu wa kipekee. Asante kwa maana unastahili sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Na Mungu awabariki sana.